Bwana, leo nataka nikufahamishe Hilal Sports Club, wapinzani wa wananchi CAF Champions League yetu ya kwanza. Hawa ndio wafalme wa soka la Sudan, ndio klabu iliyobeba mataji mengi zaidi nchini humo na ndio wawakilishi bora zaidi wa CECAFA kwenye CAF. Hilal imekwisha cheza fainali za CAF mara mbili, zote ilipoteza, ilikuwa ni 1987 kwa Ahly ya Misri na 1992 kwa Wydad Casablanca ya Morocco. Imecheza nusu fainali ya michuano ya CAF mara nyingi zaidi ya klabu yoyote CECAFA, ikifanya hivyo mara tano, robo fainali nyingi. Makundi business as usual. Mara ya mwisho msimu jana 2021-2022. Hilal kwa sasa wana nguvu ya kiuchumi. Kwa nini? Wana kikosi kinachokadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 2.75, zaidi ya shilingi bilioni 6.3. Baada ya misimu kadhaa kutofanya makubwa kimataifa, Hilal walimwomba tycoon bilionea Turki El Sheikh wa Saudi Arabia kuwa rais wa heshima wa klabu hiyo. Huyu mwamba ndiye aliyenunua Pyramid FC ya Misri kutoka kwa Al Asyuti kutaka kuifanya klabu hatari zaidi Misri na Afrika, baadaye akaiuza. Mwamba huyu anayemiliki klabu ya Almeria ya Spain aliweka mzigo kwa kuongeza nyota wenye uwezo ili Hilal ifanye vizuri zaidi barani Afrika. Aliingia msimu uliopita, ila msimu huu akaweka mkwanja ambao umenunua nyota wengi kama Issa Fofana kutoka San Pedro ya Ivory Coast, Claudio Singone kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, pia Imoro Ibrahim kutoka Asante Kotoko ya Ghana, John Mano kutoka Angola, Makabi Lilopo kutoka DRC, Lamine Diedou kutoka Senegal. Wakamrudisha mtambo wao wa mabao Walid Bahit aliyekuwa Kuwait akitokea Hilal na amerejea tena. Kama itoshi, kocha mwenye taji la shirikisho Afrika msimu jana Florent Ibenge wa DRC. Mpango wao ni operation semifinal. Next destination is Jangwani. Ni hayo kwa sasa, endelea kwa karibu zaidi na Ray Digital. Mimi naitwa Mkalo Mashuti ya Mbali.